Hapa ambalo habari kubwa yenyewe inasema mbu homa ya Zika yupo Zanzibar. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, ambapo kwa uchache tu nikitazama hiyo habari inasema mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji nyendo za maradhi Dr. Salma Masauni Yusuf amesema uwezekano wa Zanzibar kupata homa ya Zika upo kwa sababu mbu anayeambukiza ugonjwa huyo aina ya Aedes aegypti anapatikana visiwani hapo. Lakini pia ameendelea kusema kuwa ugonjwa wa Zika uligundulika kwa mara ya kwanza nchini Uganda katika miaka 1947 kwenye wanyama aina ya sokwe ndani ya misitu ya Zika karibu na ziwa Victoria. Mnamo mwaka 1952 ugonjwa huu uligundulika kwa binadamu nchini Uganda na Tanzania, na mwaka 1968 uligundulika pia nchini Nigeria. Ni habari hiyo kuhusiana na mbu homa ya Zika yupo Zanzibar. Lakini habari nyingine inasema Saidi Sudi kushiriki uchaguzi wa marudio huko Zanzibar. Ni habari inayopatikana pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini bosi wa vipimo asimamishwa ni habari kutoka Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Habari Leo, gazeti hili ambao ni gwiji la habari Tanzania, lenyewe linasema Ikulu yajitathmini siku 100 za Magufuli, yaokoa shilingi bilioni 7 safari za nje, ya kusanya shilingi trilioni 3.4, yafafanua sababu za Magufuli kutosafiri nje ya nchi. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini Majaliwa amsimamisha kazi bosi wa wakala wa vipimo, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Habari Leo. Na kuna habari picha hapa inaonyesha aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya reli Tanzania TRL Kipalo Kisamfu na watendaji wengine wakiwa kwenye chumba cha mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam. Hiyo ni jana, baada ya kufikishwa kwa ajili ya kusomea mashtaka yao dhidi ya tuhuma za ununuzi wa mabehewa feki ya kubeba kokoto ya kampuni hiyo. Ni habari katika gazeti hili la Habari Leo. Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe anasema Profesa Muhongo mtegoni tena, apata kigugumizi kuzungumzia ushiriki wake sakata la mita za kupimia mafuta, aponzwa na meseji aliyomtumia mkurugenzi aliyetumbuliwa jipu bandari. Lakini jipu la mabehewa la wafikisha vigogo 11 wa TRL kortini. Ikulu yatetea siku 100 za Magufuli, kuna vitisho Zanzibar, ni Maalim Seif anasema hivyo. Bunge lajisafisha tuhuma za kamati. Ni habari zinazopatikana katika gazeti hili la Mtanzania. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, lenyewe linasema Lowassa Maalim wakiri kukwama, waomba serikali isitishe uchaguzi wa marudio mezani, lakini warudishe mezani. Lakini ZEC ya goma kuondoa picha ya Maalim Seif kwenye karatasi za kura. Utumbuaji majipu wakumbwa bandarini, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini waandishi wasuasua kikao cha RC, walalamika kukosa ushirikiano, kuwagawa na kuwadhalilisha. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Jambo Leo sauti ya jamii inasema siri za Rais Magufuli zawekwa hadharani. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini angalizo Zanzibar, Maalim Seif Lowassa watoa maneno mazito, kikundi kinachovaa kininja cha zua taharuki. Ni habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini mwanamke aliyemdhibiti jambazi apewa tuzo ya ujasiri. Habari hii inatoka huko Tarime, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Tarime Rorya limemtunuku tuzo ya ujasiri ya shilingi 500,000 mwanamke aliyepambana na kumnyang'anya jambazi silaha. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini bandari yazidi kung'oa vigogo. Majira, gazeti huru la kila siku, vigogo 11 TRL waburutwa kortini. Lakini siku 100 Ikulu, Magufuli nimerejesha heshima ya Watanzania, afurahia jinsi alivyofanikiwa kudhibiti kiburi cha wenye fedha, kuzuiwa kwa safari za nje kwa okoa shilingi bilioni 7 kwa siku 100. Lakini Majaliwa amfyeka kigogo wa vipimo. Ndivyo ninavyoandika gazeti hili la Majira. Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mwanzo unasema siku 200 za kishindo cha Lowassa Ukawa, ndivyo ninavyoandika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini Magufuli aokoa bilioni 7 siku 100 za safari za nje. Lakini habari nyingine inasema Majaliwa awasimamisha kazi watendaji wa vipimo. Waziri mkuu amemsimamisha kazi mtendaji mkuu wa wakala huo wa vipimo. Ndivyo ninavyoandika gazeti hili la Nipashe. Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari kubwa inasema Maalim Seif anasema CCM wananiogopa, wakutana na Lowassa kwa saa 4 kujadili hatima ya Zanzibar. Lakini vigogo TRL kizimbani wadaiwa kuingiza mabehewa feki, wafunguliwa mashtaka mengine 8. Na habari nyingine inasema mtendaji mkuu wa vipimo Out, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Tanzania Daima ukurasa wake wa mwanzo. Uhuru ukurasa wake wa mwanzo, zimetimia yani 100. Malecela asema kasi yake haijawahi kutokea, waliomnyima kura wanajuta. Mtei akiri kuwa utendaji wake unaweza kuua upinzani. Vigogo TRL kortini kwa ubadhirifu, kiama cha wauza unga kimefika, ni kauli yake Charles Kitwanga, huyo hapo waziri. Lakini mtendaji mkuu wa vipimo asimamishwa, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Uhuru ukurasa wake wa mwanzo. Tukiachana gazeti hilo, tazame upande wa gazeti la Daily News. Inasema uchumi wa taifa unaendelea kupiga hatua, ni katibu mkuu Ombeni Sefue anasema hivyo, katibu mkuu kiongozi huyo. Lakini habari nyingine inasema mtendaji mkuu wa wakala vipimo asimamishwa kazi, huyo ni Magdalena Chua. Lakini viongozi TRL wao waburutwa mahakamani kuhusiana na mashtaka yanayowakabili kuhusiana na ununuzi wa mabehewa feki, ndivyo linavyoandika gazeti hili la The Daily News katika ukurasa wake wa mwanzo. The Guardian, habari kubwa ni ile ile, mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo nchini Magdalena Chua asimamishwa kazi, ndivyo linavyoandika gazeti hili ili kupisha uchunguzi dhidi yake. Lakini TRL viongozi wake wao wapelekwa mahakamani, hiyo ilikuwa ni jana, ndivyo linavyoandika gazeti hili la The Guardian katika ukurasa wake wa mwanzo. Na pia tukiachana na magazeti haya katika kurasa za mwanzo, tutazame kwa upande wa michezo na burudani, ambapo tunaanza na gazeti hili la The Guardian kwa upande wa michezo na burudani, ambapo nasema Yanga haina cha kupoteza kule Mauritius, ndivyo linavyoandika gazeti la The Guardian, ndivyo linavyoandika, ambapo Yanga leo watakuwa na mchezo dhidi ya Cercle de Joachim katika mchezo huo wa awali wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine ipo kimataifa zaidi, inasema Van Gaal asema Leicester City lazima waonyeshe kwamba wako vizuri ili katika kukabiliana na mchezo wao dhidi ya Arsenal watakapocheza kesho na hatimaye kuelekea ubingwa. Lakini ukirejea tena hapa nyumbani, habari nyingine inasema Simba wao watazama kukaa kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara katika mchezo watakaocheza leo. Na kumbuka ligi hiyo inaendelea, na gazeti hili pia linazo ratiba za mechi hizo zinazofanyika leo, ambapo Mgambo na African Sports, Mbeya City na Toto Africans, Ndanda FC na Majimaji, JKT Ruvu na Kagera Sugar, ndivyo linavyoandika gazeti hili la The Guardian katika upande wa michezo na burudani, ikionyesha na ratiba hiyo. Tukiachana gazeti hilo, tazame kwa upande wa gazeti Daily News upande wa michezo na burudani, ambapo sama Yanga wao wametua Mauritius tayari kwa mchezo dhidi ya Cercle de Joachim. Lakini mchezo mwingine Simba sasa waangazia kukaa kileleni mwa ligi kuu soka ya Tanzania bara, lakini TFF ya adhabu Kelvin Yondani hivyo kukosa mchezo dhidi ya Simba utakaofuata wa ligi kuu soka Tanzania.